Utaona ndio kama ni dhiki ndio inaongezeka,
Find that if it's a problem, it multiplies.
kama ni fedheha ndio zinazidi.
If it's disgrace, it increases.
Anapokuona ndio unasonga mbele za Mungu kumtumaini yeye, pepo naye anakaza lengo, ukate tamaa, uachilie.
When he sees you moving towards God and hoping in him, the devil also presses on so that you despair and you relent.
Lakini ukakaza huku ukimkiri Yesu ni Bwana, ukiwa na hakika uliona nini na ulisikia nini, wokovu wako uliuona wapi?
But should you press on and confess Jesus to be Lord, being sure of what you saw and what you heard, where did you see your salvation?
Shetani umeshindwa, maana aliokoa Bimba Jumapili, Mungu huyo wa mwanzilishi ataniokoa na mimi kwa jina la Yesu.
The devil, you are defeated. Because whoever saved Bimba on Sunday, that same God of the founder will save me too in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana shetani alipoona Bimba amekazana, Bimba yule wakavuka aliyekuja hapa Jumapili, hata ndugu zake amemwambia wacha tukupeleke kwa wataalamu, akasema hapana,
Because when the devil saw Bimba pressing on, the brother Bimba from Kavuka who came here on Sunday, even the wife was telling that let us take you to hospital, and he said no.
mke wangu nipeleke headquarter.
My wife, take me to the headquarters.
Shetani ndiye aliongeza.
That's when the devil made it so serious.
Hata anafika hapa ni flat, amelala chini, ni kama roho yaenda sasa.
Getting here, he was lying flat, as if he was now passing on, so that he despairs.
Lengo kate tamaa. Haleluya.
Hallelujah.
Aseme nilikuwa kweli nimesema, lakini acheni.
To say, truly I had said, but take me.
Hata huyo Chitumbua anapiga simu, nikajua huyo mtu yaonekana anapiga simu lakini ya shaka.
Even Chitumbua was calling, and I knew that person, it appears. He is calling but doubting.
Sema ameletwa hapa lakini yuko hali si rahisi.
He says, what? He has been brought here, but the condition is critical, okay?
Kwa hivyo nani pepo alikuwa amekaza hivyo.
So, and the devil that had tightened that,
Ndugu zake walikuwa wanamwambia apelekwe, yeye akakataa.
the brothers were saying that he be taken, but he has refused.
Anasema amemwambia mkewe nipeleke huko Mariakani.
He has told the wife that take me to Mariakani.
Sasa lakini hali yake pale amelala
But now his condition, where he's lying, it is difficult.
ni ngumu. Sasa si apelekwe.
So, why can't he be taken? No.
Lakini mwenyewe anasema, anasemaje?
But he's saying, what is he saying?
Anasema amesema amefahamu lile ambalo linamtesa.
He's saying, he says he has known the reason why he's suffering.
Huyo Chitumbua akazungumza.
Chitumbua said that.
Amen.
Amen.
Kaambia basi kama mwenyewe ana imani ya kupona kwa imani,
I told him that if he has the faith of being healed by faith, pray for him.
muombeeni arudi nyumbani akajionyeshe kwa watu wa kwao,
They went back home. Let him show himself to his people.
hiyo imani ikathibitike huko huko.
That faith can be proved there.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tabu yoyote ile, na mimi nina shahidi wa hiyo.
So any problem, and I'm a witness to that, when the devil saw me pressing on
Shetani aliponiona nimekazana kukiri kwamba asma nitapona, kwa jina la Yesu nitapona, kwa jina la Yesu nitapona,
to confess that I'll be healed of asthma, in the name of Jesus I will be healed. In the name of Jesus I will be healed. Okay?
ndio alikaza kabisa accelerator kufinya kabisa.
That's when he accelerated and made it so serious.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ili nipone, ilikuja ile ya kifo chenyewe kabisa.
For me to get the healing, the critical asthma came upon me.
Lengo niachilie.
So that I give up.
Lakini namshukuru Mungu wa mwanzilishi.
But I thank God of the founder.
Namshukuru Mungu wa mwanzilishi.
I thank God of the founder.
Haleluya. Hapo hapo amekaza namna hiyo, ndio hapo Bwana akanijalia kumkiri Mungu wa mwanzilishi.
Right there where he had tightened, the Lord enabled me to confess God of the founder, that Jesus is Lord.
Kukiri Yesu ni Bwana. Kiwa alifufua Lazaro ameoza siku ya 4,
If he raised Lazarus who had decayed, it was even the fourth day.
kuoza kwangu si kitu.
My decaying is nothing.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuniita nife na magonjwa ya laana.
He did not call me to die of the diseases caused of a curse.
Huku unamkiri Bwana Yesu, wewe Yesu ulikuja niwe na uzima niwe nao tele.
Confessing the Lord Jesus, that Jesus, you came, that I may have life and have it in abundance.
Asante Bwana kwa uzima tele.
Thank you, God, for the abundant life.
Asante Bwana kwa uzima tele.
Thank you, Lord, for the abundant life.
Basi siimbi nikitamka vile ninavyotamka, maana ukitamka hivi pumzi zinakatika.
The way you could say that, because when you just say that, you cannot breathe well.
Ni kule moyoni naimba hivyo, asante Mungu kwa kupigwa kwa Yesu nimepona.
It is in my heart saying that. By the stripes of Jesus, I'm healed.
Asante Mungu wa mwanzilishi.
Thank you, God of the founder.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi
That was it.
nacho kinasema ukimkiri Yesu ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni kwamba Mungu alimfufua katika wafu,
And the Bible says, when you confess Jesus that he is Lord and believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved.
utaokoka. Utaokoka.
You shall be saved.
Utaokoka.
You shall be saved.
Amen.
Amen.
Kuokoka utaokoka.
You shall be saved.